Habari mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa 11 2023. Tupo katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Kisakasaka KVZ kwa ajili ya kuweza kushuhudia ufungaji wa mafunzo ya Senior NCO mkupuo wa tatu 2023. Mgeni rasmi ni kamanda mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar, Lieutenant Colonel Saidi Ali Juma Shamuhuna.
Afande mgeni rasmi, mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar, Lieutenant Colonel Saidi Ali Shamhuna.
Fungua mistari, mistari, fungua. Nyosha mistari, toka kulia, toka kulia, mistari, nyosha.
Yep. Top. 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 Geuka. Yep. Yep. Top. Yep. Kulia. Geuka. Yep. Top. Yep. Kulia. Geuka. Yep. Top. Yep. Kulia. Geuka. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Kulia. Geuka. Yep. Top. Left. Nyuma. Geuka nyuma. Nyuma. Geuka. Mwendo pole. Mbele. Tembea. Top. Heshima. Leo. Top. Yep. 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 Nyuma. Geuka. Top. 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 Yep. Top. Yep. Top. Yep. Let me step. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Left. Nyuma. Geuka kushoto. Kushoto. Geuka. Turn. Go. Pande. Wili. Geza. Turn. Go. Sawa. Return. Geuka kushoto. Kushoto. Geuka. Mwendo haraka. Mbele. Tembea. Badili fimbo. Top. Yep. Toka mbele. Top. Yep. Kwenda kwa pande. Top. Yep. Fimbo. Badili. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Nyuma. Geuka nyuma. Nyuma. Geuka. Mwendo haraka. Mbele. Tembea. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Heshima mbele. Toa. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Nyuma. Geuka. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Change step. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Top. Yep. Left. Nyuma. Return. Geuka kushoto. Kushoto. Geuka. Saka. Return. Geuka kushoto. Kulia. Geuka. Mwendo haraka. Fimbo mbele. Mbele. Tembea. Top. Yep. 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 Top.
Wakuja kwa onyesho jingine ambalo ni onyesho la Uvamizi Raid ambalo litakuja kuonyeshwa na wanafunzi.
Lakini maelezo yake yatatolewa na mkufunzi Koplo Abdurrahman Shaban Bakari. Kwa ruhusa yako tunaomba kuita kikundi cha uvamizi kwa ajili ya onyesho. Mkuu wa kikundi.
Ambapo viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hufanya shughuli zao mbalimbali katika maendeleo. Katika ukumbi wa mikutano tunaona ulinzi upo imara. Hayo ni majukumu ya kikosi cha KVZ kuhakikisha ulinzi wa nchi unaimarika. Na gari unaiona ile mbele yako inayokuja ikiwa imebeba viongozi, makatibu na mawaziri wakiwa wanakuja katika ukumbi wa mikutano. Tunaona dereva anapokuja nao viongozi ikiwa anakaribia katika ukumbi wa mikutano. Afande mgeni rasmi, tayari gari inaasili katika ukumbi wa mikutano na kuwashusha viongozi. Afande mgeni rasmi, kama tunavyoona viongozi wanashuka kuendelea na shughuli za serikali. Pale pana mawaziri na makatibu. Waziri Sururu tunamuona, hivyo wanafanya juhudi ya kuzuia maendeleo yasifanyike. Kwa hiyo maadui wanadhibiti shughuli za serikali, ikiwa jukumu la KVZ kuhakikisha shughuli za serikali zinaendelea kama zilivyopangwa. Na maadui wameamua kutumia chambo kama unavyokiona kile afande mgeni rasmi kwenda kumlahai mlinzi. Tunaona bodaboda pale mzee Balotelli, kwa sababu maadui wametumia mbinu hiyo kutokana na bodaboda zinatumika katika shughuli za kijamii, hivyo wameamua kumlahai mlinzi. Hii inatufunza tuwe imara katika majukumu yetu. Pindi tunapofanya udhaifu, tuone nini athari yake itakayoweza kutokea. Mlinzi anatoka katika majukumu na kuchachawa na mtoto. Afande mgeni rasmi, baada ya maadui wapinga maendeleo wanakwenda kuzuia kikao kisiendelee, na taarifa hapo hapo watu wa usalama wanafikisha makao makuu ya kikosi cha KVZ, na kamanda mkuu tayari anatuma kikosi cha Special Force kwenda kuzuia zoezi hilo lisiendelee. Na katika mapigano haya kuna aina tatu. Hao ni Reds ambao ni Red Part, wamegawanyika katika vikundi viwili, na tunaona baadaye wanakuja section nyingine ambayo ni protection na reserve. Hayo ni majukumu ya kikosi cha KVZ kuhakikisha nchi inaendelea kuwa salama salimini. Afande mgeni rasmi, section iliyokuwepo huku upande huu unaiona hiyo ni protection, kuhakikisha Red Part ikiwa wameshindwa kutekeleza jukumu lao, protection wanaenda kutekeleza jukumu hilo. Na baada ya maadui kuwadhibiti viongozi, wana delay kwa ajili ya kujipongeza, na wakati huo huo tunaona Red Part wanaivamia ukumbi wa mikutano kwa lengo la kwenda kuwaokoa watu mashuhuri. Unaona Red Part tayari wamevamia ukumbi wa mikutano na protection kama unavyoona wanavyokwenda kuhakikisha jukumu la Red Part ikiwa wameshindwa wao watatekeleza jukumu hilo. Na tunaona Red Part wanaingia kwenye ukumbi wa mikutano na kuwatoa viongozi watu mashuhuri, ikiwa reserve nao wanahakikisha Afande mgeni rasmi, unaona Red Park baada ya kuwaokoa watu mashuhuri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa maadui wamepata taarifa kwa hiyo protection wanakabiliana na adui. Tena na ushirika wako ni timu Bravo wameenda kumpull down adui. Unaona sasa protection na reserve na withdraw. Tunaona protection na reserve jinsi gani wanavyo withdraw kukabiliana na adui. Afande mgeni rasmi, kama unavyoona reserve na protection nguvu yao wamemdhibiti adui na tayari wanaondoka na kuhakikisha viongozi na watu mashuhuri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wameokolewa kuendelea na majukumu yao. Kikosi cha KVZ, hiyo ni special force.
Afande mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya njema. Vile vile tunakushukuru wewe binafsi mkuu wa kikosi kwa kukubali kuja chuoni hapa kwa lengo la kufunga kozi ya uongozi mkubwa mkupuo wa 3 2023. Tunasema asante sana. Afande mgeni rasmi, mnamo tarehe 15 Agosti 2023, jumla ya wanafunzi 212 tulishiriki ufunguzi wa mafunzo ya uongozi mkubwa katika chuo cha KVZ Kisakasaka. Katika kipindi chote ambacho tumekaa chuoni, tumeweza kujifunza masomo mbalimbali ya kinadharia na vitendo. Kwa bahati njema, masomo haya yote tuliyofundishwa tumeyafahamu vizuri na tupo tayari kwenda kuyafanyia kazi tukiwa kwenye majukumu yetu ya kila siku kikosini.
Historia yake Valantia chombo cha kujitolea, mwaka 57 iliasisiwa, kabla ya uhuru Karume kaamua. Dhumuni la kuundwa Valantia yetu, kupinga ukandamizaji wa wale wakoloni, iliundwa kwa siri chini ya jemedari. Badala mapinduzi, Karume katangaza, akatoa jukumu kutenda tumeweza, askari wa chama tukalitekeleza. Tarehe 18 mwezi wa 8 2004 limetangazwa jeshini.
Hii unaiona mbele yako hapa ni monitor ambayo hii itamuongoza mhudumu au daktari wakati anamsafirisha mgonjwa. Pale atakapochange hapa itaonyesha kwamba mgonjwa yuko hali gani na nini afanyiwe. Kwa mfano, hii monitor wakati unamsafirisha mgonjwa itakapokuwa inasoma oxygen iko chini, maana yake tutatumia mitungi yetu hii hapa kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa oxygen mpaka atakapofika hospitali. Lakini vile vile kuna mashine hapa kama unaiona mbele yako, mapigo ya moyo, blood pressure hali kadhalika. Lakini vile vile itakuwa inaonyesha hali ya kifua, yani mzunguko wa damu wote unavyoenda kwa mgonjwa wetu. Hichi unachokiona ni kitanda mbele yako ambacho hichi itakuwa tunakitumia kwa ajili ya kumlaza mgonjwa wakati wa kumsafirisha. Lakini vile vile hichi kitanda kifungue huko. Hichi kitanda tuna uwezo wa kukiingiza manake na uwezo wa Kwa mfano tumepata mgonjwa wetu baada ya kufika kule, kutoka na hali yake hatuwezi tukamchukua kwa mikono. Tujalie pengine kapata ajali kaumia sana. Kwa hiyo hichi kitanda kitatusaidia sisi wakati wa kumuingiza kule hospitali, then baadaye tunakirejesha ndani. Ndio hivyo tu afande. Kwa hiyo ni ambalesi ya kisasa, tunashukuru sana na itatusaidia sana katika shughuli zetu za vikosi, lakini vile vile na jamii kiujumla. Ndio hivyo afande. Haya, karibu afande mgeni rasmi. Hiyo ndo mitungi yetu afande, ambayo itakuwa tunatumia kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, naita oxygen saturation, pale ambapo oxygen itakuwa ndogo.
Baada ya kuona kwenye monitor.
Monitor kwa sababu ile itakuwa inatuongoza. Kwa hiyo kitu chochote kikichange, kama pale umeona tuna mitungi pia za drip zile. Manake kama hali imechange, mfano kama pressure iko chini, tunamtundukia drip pale. Tujalie kama mfano mgonjwa akapoteza maji mengi kwa ajali, mfano katoka damu, vile vile zipo drip ambazo tutakuwa tunamsaidia mgonjwa. Kwa hiyo itatusaidia sana. Lakini vile vile kuna spare huko zipo za reserve kama BP machine vile vile zipo.
Hata hii mitungi afande ikiisha, tunaweza kupeleka Mnazi Mmoja tukajaziwa, sababu oxygen inazalishwa pale pale sasa hivi.
Ndio.
Kiufupi hii nini yetu sasa hivi kwamba ni kama ya kisasa kifupi, yani tunaweza tukumsaidia mgonjwa kabla hata kufika hospitali, kufika kule wakamalizia tu.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuweza kutukutanisha leo hapa tukiwa wazima wa afya njema, tukipumua na damu kutembea mwilini bila kulipa kodi. Tushukuru sana katika hilo. Lakini la pili nimshukuru mkuu wa chuo kwa kunikaribisha na kwa maandalizi mazuri niliyoyaona hapa, pamoja na wakufunzi wote waliopo hapa walioshiriki kuandaa NCO wetu. Kama tunavyosema kwamba NCOs ni kiungo kati ya askari na maafisa, au ngazi ya chini na ngazi ya juu. Hapa katikati lazima kuwe na kiungo, na kiungo chenyewe ndio hiki. Na kwa muda mchache mliokaa hapa nimeona watu wameiva na wameungulia, hawaliki, kwa sababu mtu kitu kikiiva kikiungua huwa hakiliki. Lakini niwashukuru sana wanafunzi kwa uchache wenu, lakini kwa mambo makubwa mliyofanya, sikuyategemea. Sasa niwaombe kile cheti cha mwisho kilichotoka kwa niaba ya wanafunzi ambaye imekuja kuchukuliwa na mwenzenu, ninaomba kibadilishe kuwa ni cheti kutoka kwangu cha shukurani kuja kwenu nyinyi. Nimehumiwa. Asanteni sana kwa uchache wenu mliopo. Mmeweza kujichanga wenyewe, mkanunua ambulance, mkajenga hanga lenye uwezo wa kubeba watu 150, mkaweza kukarabati nyumba ya wakufunzi nyinyi wenyewe. Hili ni swala la kupigwa mfano kwa kweli. Programu yenu nzuri sana, mmeiandaa vizuri sana, fupi lakini nzuri. Lakini niwapongeze kwa sababu nimejaribu kuangalia hii operation iliyofanyika hapa. Raid inaweza kaa aina nyingi tu, lakini maana halisi ya raid wenyewe wanasema is a quick attack followed by quick withdraw. Tunashambulia kwa haraka na tunarudi nyuma kwa haraka.
Ndio raid. Lakini sasa inategemea scenario ikoje. Kumbe raid hii ya rescue mission. Hii ni rescue mission. Mission yetu ni ya kuokoa, uokozi. Kwa hivyo inawezekana, na hata ingefanyika kwamba viongozi wameshikiliwa ndani mle na terrorist wamewakamata mle, tungebadilisha tu mfumo kwamba viongozi wamekamatwa, gari zile zinakuja kuvamia na kuondoka, kwa sababu njia ulioingia ndio njia uliotokea, ile ndio raid. Hapa nilikuwa nataka niangalie mwisho wake itakuwaje, lakini mmeiva. Sasa tuje na special operation au tunaita small scale operation, operation ambazo hazihitaji watu wengi zaidi ya platuni moja. Hizi sasa ndo zifanyike: ambush, raid, sweep, cordon search. Hizo ndio operation ambazo tutakiwa watu wafanye, kwa sababu iko siku tutashushiwa jukumu na serikali tukalitekeleze. Hizi kozi ndio chakula cha askari. Sijui tumeelewana eh? Kozi ni nini? Ni chakula cha askari. Lazima tunapokuwa na kozi huwa tunafundishwa ambayo ni mapya na tunakumbushana majukumu yetu. Sasa niwashukuru tena kwa kunikabidhi ambulance ya kisasa kabisa. Sasa baada ya kusema hayo, kozi hii ya intake ya 03 ya mwaka 2023, kozi ya senior NCO iliyofanyika hapa Kisakasaka, natangaza rasmi kwamba nimeifunga rasmi leo hii tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2023. Asanteni kwa kunisikiliza.
Okay, mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, matumaini yangu kwamba umefurahika baada ya kuweza kuviona vitendo ambavyo walivyoweza kuvifanya Senior NCO mkupuo wa tatu 2023. Lakini pia kama tulivyoweza kumshuhudia kamanda mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar Lieutenant Colonel Said Ali Juma Shambuna alivyoweza kufurahishwa na vitendo ambavyo walivyoweza kuvifanya. Ulikuwa nami Abdulatifu Abdallah wa Habari na Picha KVZ.